Je, tano, siku ya kwa Biblia katika kanisa la Bible Fellowship makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam.
Biblia inachambuliwaje?
Inachambuliwa kwa kujifunza neno la Mungu kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, aya kwa aya na mstari kwa mstari. Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya siku mojawapo ya kuichambua Biblia yakiletwa kwetu na askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Hakika hutakuwa ulivyo ukisikiliza mafundisho haya hadi mwisho. Lakini kwanza sikia wimbo ufuatao.
Biblia pia yabadilisha waovu wapate kujua Mungu. Neno hili chakula cha uzima, huwapa afya wenye udhaifu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, nauisha pia na pia nguvu, inatupa uzima wa milele. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, nauisha pia na pia nguvu, inatupa uzima wa milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho. Cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Tumwombe Mungu. Mungu wetu, tuna kila sababu tena ya kulibariki jina lako na kulihimidi kwa sababu ya wingi wa rehema zako ambazo zimetufikisha siku nzuri ya leo, tena siku ya kuichambua Biblia. Bwana mwema, tayari ulianza nasi wiki iliyopita ukitufundisha juu ya matendo ya mwili, ukatuonya kwa namna nyingi mbalimbali, ukitufundisha yale yasiyotupasa kufanya na yale yanayotupasa kufanya. Unapozidi kuendelea kutufundisha katika hili, zidi kumfungua kila mmoja wetu macho ili azidi kuyaona mapenzi yako. Na Bwana, utupe neema ya kuweza kuyatupa yasiyokupendeza wewe bila kujali gharama, katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema, kwa sababu umesema ombeni nanyi mtapewa. Tumeomba na sasa tunajua tumepokea katika jina la Yesu. Amen. Vizuri, tulianza Jumatano iliyopita katika siku ya kuichambua Biblia kujifunza Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Na hapa tulianza sehemu ya kwanza ya somo letu kuhusiana na matendo ya mwili. Matendo ya mwili yanatajwa katika mstari hii pale tunaposoma, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Jumatano iliyopita tulianza kuangalia sehemu tu ya matendo haya ya mwili katika sehemu ya kwanza ya somo letu, na hususan tulijifunza kwa undani juu ya uasherati na uzinzi. Tulisema katika mstari wa 19 neno uzinzi limerukwa hapo, inapaswa kusomeka basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uzinzi, uasherati, alafu naendelea uchafu namna hiyo. Na katika Biblia ya Kiingereza ya tafsiri ya King James Version imeweza kutoa tafsiri hiyo vizuri kutoka katika lugha ya asili ya Kiyunani ambayo tunapata mafundisho haya na kudhihirika kwamba watafsiri waliruka neno hilo katika Kiswahili uzinzi hapo. Kwa hiyo tukaangalia juu ya uzinzi, uasherati, alafu tukaangalia juu ya uchafu na ufisadi, na tukamalizia hapo katika sehemu ile ya kwanza. Sasa leo katika sehemu ya pili ya somo letu kuhusiana na matendo ya mwili, tutakuwa tunaanza hapo kwenye ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Awaye yote ambaye anajihusisha katika ibada ya sanamu, maandiko yanasema waziwazi kwamba mtu huyo hawezi kwa namna yoyote kuurithi ufalme wa Mungu. Ibada ya sanamu ni nini? Kuna namna mbili hivi za ibada za sanamu, na moja ambayo wengi wetu tunaifahamu ni kuwa na chochote kile kilichochongwa kwa mfano wa vitu vya mbinguni au vya wale walioko mbinguni, alafu kukiweka kitu hicho katika ibada zetu. Biblia inasema katika Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 5, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sanamu ya kuchonga ambayo ina umbo la vitu au wale walioko mbinguni au vitu vilivyoko chini duniani au vilivyo chini majini, vilivyo majini chini ya dunia. Yote haya ni ibada ya sanamu. Tunapokuwa tunachonga vinyago vyovyote vile alafu na kuvihusisha katika ibada zetu, tayari hapo tunafanya ibada ya sanamu. Vinyago hivyo au sanamu hizo zinaweza zikawa za vitu vya ajabu ajabu vilivyoko hapa duniani, sanamu za watu au sanamu za vitu au wanyama au chochote kile kingine, halafu tukaziweka katika ibada zetu, halafu tukawa tunazisujudia au kuzitumikia au kutarajia kwamba tutapata msaada fulani kupitia katika sanamu hizo. Tayari kufanya hivyo ni ibada ya sanamu. Sio hilo tu, Lakini pale ambapo tunakuwa na sanamu za namna hiyo ambazo zinakuwa zimechongwa kuonyesha picha zinazodaiwa kwamba ni za watakatifu fulani walioko mbinguni, sasa kufanya hivyo vile vile ni ibada ya sanamu. Sanamu hizo zinaweza zikawa zinadai kwamba ni za picha ya Yesu, ni sanamu za Yesu au Bikira Mariamu au Mtakatifu Petro, Mtakatifu Yohana na kadhalika. Sanamu zozote za namna hiyo tunapozihusisha katika ibada, tayari tunafanya ibada ya sanamu. Mungu wetu ni roho na anataka tumwabudu katika roho. Mungu wetu haonekani kwa macho, na kama haonekani kwa macho, anataka tuzungumze naye moja kwa moja bila kuweka kitu chochote kinachoonekana kwa macho hapa katikati kwetu kwa namna ya sanamu. Katika Yohana sura ile ya 4, Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 23 mpaka mstari wa 24 tunasoma. Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kweli ni neno. Yohana 17:17 Biblia inasema neno lako ndiyo kweli. Kweli ni neno. Na tunatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu Mungu ni roho, hatumuoni kwa macho. Sasa kama tunataka kuwa waabuduo halisi, tunatakiwa kumwabudu katika roho bila kutumia sanamu zozote katikati yetu na Mungu. Ni muhimu kuelewa kwamba picha zozote tunazoziona za Yesu, za Bikira Mariamu, za Mtakatifu Petro au Yohana, zote hizi ni uongo ibilisi kutaka kutuingiza katika sanamu. Nyakati hizo hakukuwepo na kamera. Ugunduzi wa kamera umekuwepo miaka michache tu iliyopita, ni kiasi ya karne 4 hivi zilizopita ndipo kamera ya kwanza iligunduliwa. Kwa hiyo ni kama miaka 400 hivi tu iliyopita, na wakati huo bado hata kamera ya mwanzo hapo ilikuwa katika hatua za mwanzo sana, na ilichukua muda tena baadaye kuweza kupata vizuri picha ambazo tunazifahamu leo. Kwa hiyo miaka ile ya Yesu akiwepo duniani na watakatifu hawa tunawafahamu, hakukuwepo kamera kabisa. Kwa hiyo hakukuwepo kabisa kabisa picha za hawa watu, na haya yote yanakuwa ni ubunifu tu wa uongo ambao wamekuwa wanabuni watu katika michoro yao, na ni namna tu ya shetani ya kujaribu kutuingiza katika ibada ya sanamu. Mungu ni roho na amepanga hivyo kwamba tumwabudu hivyo katika roho, bila kusema hii ni picha ya Baba, hii ni picha ya Yesu, hii ni picha ya Roho Mtakatifu. Hatuna haja na vitu hivyo, na hivyo havipaswi kabisa kabisa kuonekana katika kuta za nyumba zetu kwamba picha ya Yesu. Vitu hivyo vinakuwa mbali kabisa na Mkristo, kwamba picha hii ni ya Roho Mtakatifu, hapana. Picha hii ni ya Mungu Baba, hapana. Picha hii ni ya mitume 12 wa Yesu, hapana. Picha hii ni ya mtume Paulo, hapana. Vitu vyote hivyo ni ibada sanamu, havina nafasi kabisa katika Ukristo. Lakini tunapaswa kuwapokea tu kama hivyo walivyo, tukijua hakukuwa na picha zozote.
Na picha zote hizi ni za ubunifu tu wa uongo. Sasa sanamu zozote zile ambazo tunaziona mahali popote katika majengo yanayoitwa makanisa, zinazodaiwa ni sanamu za watakatifu fulani, namna yoyote ya kuingia katika majengo ya namna hiyo kwa ibada na kuzibusu sanamu hizo na kuzitumikia kwa namna yoyote ile na kuwepo tu katika mazingira ya sanamu hizo ni kufanya ibada ya sanamu. Sanamu hizi zinapaswa ziwe mbali kabisa kabisa na mtu yeyote ambaye anataka kuurithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema katika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, sura ile ya Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari wa 12. Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari wa 12 tunasoma: wakatumikia sanamu ambazo Bwana aliwakataza akasema, msitende jambo hili. Ndugu zangu, zamani hizo walikuwepo watu ambao wanasema wanamcha Bwana, lakini wana sanamu za kuchonga vile vile katika ibada zao. Mambo haya hayakuanza leo. Zamani hizo walikuwepo watu ambao wanasema wanamcha Bwana, huyu Mungu ndiye Mungu wao, Mungu aliye mbinguni ndiye Mungu wao, lakini hapo hapo wanakuwa na sanamu katika majengo yao ya ibada. Mungu akawakataza akasema, msitende jambo hili. Tuseme wote, msitende jambo hili. Wakawa na mambo mawili, wanadai wanamtumikia Bwana, wanamcha Bwana, na wakati huo huo wanazitumikia sanamu za kuchongwa. Angalia Wafalme wa Pili, na hayo yakatajwa na kutabiriwa kwamba yatakuwepo hata nyakati zetu hizi. Wafalme wa Pili sura ile ya 17, Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari ule wa Wafalme sura ile ya Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari ule wa 32 mpaka mstari wa 41. Wafalme wa Pili 17:32 mpaka 41 tunasoma: basi hivyo wakamcha Bwana, nao wakijifanyia wengine wao kuwa makuhani wa mahali pa juu. Wanajifanya wanamcha Bwana na wakati huo wanakuwa na makuhani, lakini inakuwaje wakati huo huo? Ambao waliwafanyia dhabihu katika nyumba za mahali pa juu, wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe. Wanamcha Bwana, lakini wakati huo wanaitumikia miungu yao wenyewe, sawasawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Hata siku ya leo hufanya sawasawa na kawaida za kwanza, wala hawamwogopi Bwana. Tunapokuwa tunaleta sanamu ndani ya jengo tunaliita jengo la Bwana, hatumwogopi Bwana, wala hawamwogopi Bwana, wala hawazifuati sheria zao wala hukumu zao wala ile Torati wala ile amri Bwana aliyoamuru wana wa Yakobo, ambaye alimpa jina la Israeli. Hawa ambao Bwana alifanya agano nao akawaamuru akasema, msiche miungu mingine wala kuisujudia wala kuitumikia wala kuitolea sadaka, ila yeye Bwana aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyoshwa. Yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka. Na sheria na hukumu na Torati na amri alizowaandikia, hizo ndizo mtakazozishika na kuzifanya hata milele, wala msiche miungu mingine. Na hilo agano nililofanya nanyi msilisahau.
Wala msiche miungu mingine, lakini Bwana Mungu wenu ndiye mtakayemcha, naye ataokoa mikononi mwa adui zenu wote. Walakini hawakusikia. Bado wakaendelea kuzitetea sanamu zao za kuchonga, ambayo hapa inatajwa ndiyo miungu yao. Wanaonywa, lakini bado hawakutaka kusikia. Hata leo wako watu ambao wanaonywa, lakini bado wanaendelea kuzitetea sanamu katika makanisa yao na kusema, oh, tunaziheshimu tu. Unawezaje kuheshimu vinyago ambavyo vina macho lakini havioni, vina pua lakini havinusi harufu, vina midomo lakini haviwezi kuzungumza? Walakini hawakusikia. Bwana atupe kusikia. Walakini hawakusikia, bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza. Basi mataifa hawa wakamcha Bwana, tena wakafanya nini? Ndiyo. Wanasema wanamcha Bwana, lakini wakati wanafanya nini? Ndiyo. Angalia vizuri mstari wa 41. Basi mataifa hawa wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile, na wana wa wana wao, kama walivyofanya baba zao, wao nao hufanya vivyo hivyo. Hata lini? Hata lini? Hata leo bado tunahangaika na hawa watu. Wana misanamu chungu mzima katika majengo yao, wanasema wanaenda mbinguni. Mbingu ipi? Mbingu ipi? Mbingu ipi? Mungu amesema msitende jambo hili, lakini hawakusikia. Hawakusikia. Anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, lakini hawakusikia. Wamejaza misanamu na kutaka kuwafanya watu eti waiheshimu. Unaweza kuona shetani ndivyo anavyokuja, akiona kama tunataka kushtuka kuhusiana na wizi, anageuza lile jina, anaona hili ni zito sana, linawashtua, anasema kusogeza. Rushwa, anaona anawashtua, anasema chai. Unaona? Uzinzi, anasema uroda. Nasikia? Mnaabudu sanamu hapa. Tunaziheshimu. Nasikia watu hawa. Na ni vigumu kwa namna yote walete watu kumfahamu Kristo kama tuna masanamu katika majengo yetu. Na saizi aibu, kuna watu wanajiita wa Kristo wamejaza misanamu mikubwa mikubwa. Liko ni sanamu moja Songea linatisha, liko barabarani na watu wako hapo, wanaenda wanalipigia magoti, wanahitaji msaada kwa kinyago. Lingine liko hapa mbele karibu na posta hapa, wanaenda kuweka mikono yao hivi, wanaliwekea magoti, wanatafuta msaada kwa lisanamu kinyago. Watu wamesoma mpaka chuo kikuu na elimu zote. Oh, shetani anaweza kudanganya sana, na watu bado wanafikiri wanaenda mbinguni namna hiyo. Unajua, nimekuwa nakwenda India mara kwa mara kule kwenye mikutano ya Injili. Kule wanaabudu miungu ya kila namna, na miungu yao ni masanamu. Masanamu yako kila mahali, kila kona. Hekalu moja la Wahindu utakuta yanaweza kuwepo masanamu hayo 10,000, na wanaabudu, kila mmoja ni Mungu kwao. Sasa hili kanisa moja ambalo linajiita kanisa la Kikristo, ambalo linasema oh, tumezagaa duniani kote, nalo liko huko India. Sasa kwenye jengo lao moja wao wana sanamu chache. Sanamu moja wanasema ni ya Yesu, hii ni ya Bikira Maria, hii sijui ya Mtakatifu Yosefu, hii ya nani. Wahindu wanasemaje? Hawa nao Wakristo, basi dini yao miungu yao michache sana, sanamu zao hizi tu. Waje kwetu tutawapa na nyingine.
Unaweza kuona. Waje kwetu sisi kumejaa hivi kibao, wao wanazo hizi chache chache tu. Unaweza kuona shetani anavyotuenjoy, alafu tunasema tunaenda mbinguni, kumbe tumezidiwa hata na Wahindu, wao wanazo nyingi zaidi. Hii yote ni ibada ya sanamu ambayo nitashindana nayo mpaka natoka hapa duniani. Biblia inasema waziwazi sanamu hizi ni dhambi. Tuseme wote, sanamu hizi ni dhambi. Tena piga kelele mpaka huko posta wasikie kwenye ile sanamu. Tena piga kelele mpaka jamaa zangu wenye majoho wasikie. Enyi mmesikia Isaya 31 mstari ule wa 7. Oh, wanatusemea dini zenu. Sasa hapa hatusemi dini ya mtu, tunazungumzia sanamu. Toeni sanamu, hatuna neno. Ala. Hey. Isaya 31 mstari, bana, kama mnasema ni Ukristo, huu ndio Ukristo tunaozungumza hapa. Ukristo lazima uendane na neno. Isaya 31 mstari wa 7, maana katika siku hiyo kila mtu atatupa sanamu zake za fedha na sanamu zake za dhahabu ambazo mikono yenu imezifanya zikawa dhambi kwenu. Iko siku hawa jamaa watatupa hizo sanamu. Yesu akija akalinyakua kanisa, watapigizwa kweli na sanamu hizo mpaka zitakuwa hazina kazi kwao. Wataziendea kutafuta msaada, hamna msaada wowote, na watazitupa na kuona hakuna msaada. Dhiki itakuwa kubwa juu yao kwa sababu hawakutaka kusikia. Wamezifanya sanamu hizi, Biblia inasema zikawa dhambi kwao. Unaweza kuona hakuwezi kuwa na andiko la wazi namna hii katika Isaya 31:7 imesema wazi hizi sanamu ni dhambi, hakuna visingizio. Oh, tunaziheshimu, tunafanya vile. Yanapokuwepo katika majengo tunasema ni ya ibada ya Ukristo, ni dhambi. Maandiko yanasema wazi wazi, ikimbieni ibada ya sanamu. Unaweza kuona Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 14, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Kukimbia maana yake nini? Unapokuwa umeokolewa huwezi kuendelea kuwa Katoliki. Ndio maana yake. No way. Hakuna namna yote unavyoweza kuokoka na bado uko Katoliki kwenye sanamu. Umeokoka pio. Amen. Na unakuja kujificha mahali kama hapa. Wakikutafuta, vipi, mbona siku hizi hatukuoni kwetu huku? Nimekimbia. Vipi, umedanganywa na Kakobe? Hapana, neno. Neno limeniambia ikimbieni ibada ya sanamu. Kwa hiyo nimekimbia. Na yale aliyokuwa nayo masanamu sanamu mengine aliyokuwa nayo nyumbani yachukue katika furushi, wapelekea kwenye geti la majengo yao. Liache furushi pale. Wakipata mafurushi mengi mengi, kila wakiamka asubuhi yamejaa hapo, wanaweza wakasikia maneno hayo. Ikimbieni. Kama tunataka kwenda mbinguni, ikimbieni. Mambo hayo nimewaambia mapema.
Kwamba mtu atendayo hayo hataweza kuurithi ufalme wa Mungu. Hapa ni mahali pa kulisikia neno, ndugu zangu, sio kushika dini. Hapa ni mahali pa kukazana. Yesu anarudi sasa, tuko ukingoni. Hapa ni mahali pa kuhakikisha tunakuwa safi. Hakuwa na masanamu ya namna hii nyakati zile za kanisa la kwanza, hapana. Hakuwa na masanamu ya namna hii. Lakini kawaida za mataifa, kawaida za dunia, hizo hizo za Wahindu na Wabudha, ndio hatimaye zimepenya zikapenya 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 mpaka zinaingia kwa jina la Ukristo. Lazima tuwe makini. Namna yote kuvaa misalaba, kwamba kuna ka Yesu kamening'inia kwenye msalaba. Yesu hayuko kwenye msalaba sasa. Ka Yesu fulani, huyo sio Yesu wangu mimi. Ka Yesu fulani kamekonda, kako kwenye msalaba, kako hivi mpaka leo kananing'inia namna hii. Yesu wangu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa. Na sasa hivi msalaba uko tupu. Tuseme wote, msalaba uko tupu. Piga kelele, msalaba uko tupu. Hey. Ameshinda mauti, amepaa. Shetani ndio anataka kutufanya tuone mpaka saizi Yesu hana chochote cha kutusaidia, bado yuko amening'inia mpaka saizi. Hey. Shetani. Hayo yanaitwa matendo ya mwili. Maana kwa sababu mpaka tuone kwa macho, tupapase, ndio tusali. Hayo ni matendo ya mwili. Tunatakiwa kuwa watu wa rohoni. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Kama tunaomba, tunaomba moja kwa moja. Anasema ombeni nanyi mtapewa, lakini anasema mkiniomba kwa jina la nani? Tunamwomba Bwana kwa jina la Yesu kwa imani tu katika roho, bila kutumia rozari. Hizi shanga ziko wapi kwenye maandiko? Kuna maandiko yanazungumzia shanga hizi hapa? Haya saizi sio ya kunena chini chini hapa, ni kusimama juu ya mlima Kilimanjaro na kupiga kelele. Amen. Hiyo Kakobe anazungumza, mje mkamate, mtie mahakamani na tahamu. La, huu ni wakati wa manabii kukatwa kichwa. Lakini lazima tuwaambie kweli ndugu zetu tunawapenda. Wewe kaka yangu unasikia kaseti hii, nakupenda, unatakiwa kwenda mbinguni, sawa? Wewe mwanamke unasikia kaseti hii, unatakiwa kwenda mbinguni, sawa? Ikimbie ibada ya sanamu kesho, usiende kwenye jengo hilo tena. Unasikia kelele za watu hao zote unazosikia katika cassette, wanaoshangilia na kusema haleluya, walikwisha kimbia huko. Unangoja nini? Ikimbieni ibada ya sanamu. Mungu anasema hata sasa hamjaomba, na anasema tuombe namna gani? Katika Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 14, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hapa ni swala la kwa jina la Yesu. Hatuna haja kuhesabu shanga zozote. Haya ni matendo ya mwili, si matendo ya rohoni. Ni shetani tu anakuwa na lengo la kutuwekea vitu fulani fulani hapa tujikute tuko katika ibada ya sanamu pasipo kufahamu. Kwa sababu hiyo Lazima tuwe makini na kuhakikisha sanamu zozote za namna hizi tunazitupilia mbali. Picha za Yesu, picha sijui za watakatifu gani, hata kama zina marangi yamekolea kiasi gani, hayo hayapaswi kuwa katika nyumba zetu, katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Leo shetani anakuja kwa namna nyingi sana sana, kwa ujanja, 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 ujanja. Twendeni tukaone filamu ya maisha ya Yesu. Yesu yuko wapi? Nani alimpiga picha Yesu? Watu wanakuwa wanaigiza igiza mamichezo ya ajabu ajabu haya. Eti sasa ni Pasaka, huyu anaigiza eti huyu ndiye Baba, huyu ndiye Mwana, huyu ndiye Roho Mtakatifu. Wewe ogopa, ogopa kuigiza kwamba wewe ni Yesu, wewe ni Mwana, wewe ni Roho Mtakatifu. Ogopa michezo ya kuigiza, nenda kaigiza tausi. Acha kufanya mchezo huo katika nyumba ya Mungu, kwamba huyu ni Yesu, huyu si nani, Yesu amezaliwa, yuko kwenye hori ya kulia ng'ombe. Acha mchezo huo, zungumza neno basi, zungumza neno, acha mchezo wa kuigiza. Full Gospel hatuna michezo ya kuigiza hapa. Hapa ni Biblia inasema, full stop. Amen. Mwenye masikio nasikie. Asante sana. Sasa tunakwenda kwenye nini? Lipi tendo gani linafuata hapo? Tendo gani la mwili linafuata hapo? Uchawi. Ndugu zangu, uchawi upo. Tusidanganyike na watu wanaosema uchawi hauko. Ukisema uchawi hauko ndio utapigwa vizuri na wachawi. Ni sawa sana mwizi anakuja kutaka kuiba, yuko kwenye dirisha tayari ana lifimbo lake sasa, anapekecha pekecha kwenye wavu, anakwambia mtu mmoja hapo, mwizi, mwizi, lala, hayuko. Hakuna mwizi wewe, ndoto zako tu, lala lala. Asubuhi utakuta umeibiwa. Lakini mwizi, mwizi, unaanza kumkabili, utamshinda. Kama uchawi ungekuwa haupo, Biblia isingetueleza kwamba tujiadhari na uchawi. Biblia inasema watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu watendao mambo ya uchawi hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama kungekuwa hakuna uchawi, Biblia isingezungumza hivi. Kwa nini izungumze? Lakini maandiko yananena waziwazi, tusiwaendee wenye pepo. Wenye pepo ni watu wanaofuga majini, wako wanafuga majini. Hiki ni kitu ambacho kinatajwa kwenye Biblia. Tusiwaendee wafuga majini, yani wenye pepo. Hao ndio wanaitwa wenye pepo au wachawi. Angalia Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ile ya 19, Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari wa 31. Mambo ya Walawi 19:31, msiwaendee wenye pepo. Angalia maneno hayo, msiwaendee wenye pepo. Hao wanaotajwa wenye pepo sasa ndio hao wanaofuga majini, ndio wanaitwa wenye pepo. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kimwendea mwafuga majini kutaka msaada, unataka kutiwa unajisi nao. Kiwaendea wachawi, tayari unataka kutiwa unajisi nao. Unaweza kuona wachawi hawa Wanaloga. Na ukisikia mtu anasema nimelogwa, kuloga kuko. Hawa walozi hawa wanaowaloga watu wapo. Na Biblia inasema, Mungu anatuambia msifanye kuloga. Asingetuambia msifanye kuloga kama kuloga hakuko. Angalia onyo la kutoa kufanya kuloga. Mambo ya Lawi 19 hapo hapo mstari wa 26. Msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye nini? Wala msifanye nini? Kwa nguvu. Ndio. Wala msifanye kuloga, wazi wazi namna hiyo. Wala msifanye kuloga, wala kutumia utambuzi. Utambuzi ni pepo utambuzi ambao wanatumia hawa waganga wa kienyeji na wapiga bao na ramli. Unafika pale, anasema umefika hapa, hey, hebu kaa hapo. Katika familia yako mko 6, wewe ndio wa kwanza. Una dogo zako watano, watatu wa kike na wawili wa kiume. Hao ni pepo utambuzi ambao wanafahamu tu historia yetu ya maisha. Basi. Na anasema tusiwaendee hao. Tukiwaendea namna hiyo tayari tunatiwa unajisi nao. Tendo lolote la kufanya ushirikina kwa namna yote na kusikiliza amri zao na kuzitii na kuzifanyia kazi ni kushiriki sasa mambo ya kichawi, ni kushiriki mambo ya kuloga, ni kushiriki mambo yote haya ya ushirikina. Ushirikina maana yake ni kuwa na ushirika na mashetani. Biblia inasema katika Wakorintho, kabla hatujarudi hapo, katika Wakorintho wa kwanza juu ya ushirikina, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 20, alafu mstari wa 21, mstari wa 20 mpaka 21. Sivyo, lakini vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Tuseme wote, nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Kushirikiana na mashetani ndiyo kufanya ushirikina. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Namna hiyo. Sasa sisi wenyewe tukienda kuwatafuta watu hawa wachawi wanaologa na tukatii maagizo yao na kupewa maelekezo yao na kuyafanyia kazi, naenda kalete kuku, naenda kanunue nguo nyeusi, naenda kanunue nguo nyekundu, haya kaa hapa tukufukize, kaa hapa tukuchanje chale, vitu vyovyote vya namna hiyo, tayari tunakuwa tumeshiriki ushirikina, tumeshirikiana na mashetani, tumetii maagizo yao na kuyatendea kazi. Mambo ya Lawi sura ile ya 19 tunakatazwa kuchanja chale. Mambo ya Lawi sura ya 19 mstari ule wa 28. Mambo ya Lawi 19:28. Msichanje chale yoyote katika nyama ya mili yenu. Hilo ni agizo. Msichanje chale yoyote katika nyama ya mili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu, mimi ndimi Bwana. Kuchanja chale ni ushirikina wa hali ya juu sana. Chale zinapokuwa zinachanjwa na damu ile inatolewa, ni kunakuwa na mawasiliano na wafu katika zoezi hilo. Na ndio maana hata tunapokuwa tumeokolewa, kama tulichanjwa chale, kuna chale katika mili yetu, lazima tujue kwamba hizo chale tumechanjwa kwa ajili ya wafu. Hawa wachawi wanakuwa wanafanya ushirikina kwa kutumia wafu. Utaweza kuona wanakwenda makaburini, wanakwenda kufanya michezo yao kwenye makaburi na kushughulika na wafu. Na sasa zoezi hili la kuchanja chale linahusiana sana na mambo ya wafu. Damu zile zinazotoka katika mili yetu zinakwenda kupelekwa katika makaburi Zinawekwa katika mahali na kupelekwa katika makaburi kwa ajili ya wafu, eti wapate hiki au kile kwa ajili yetu. Na ni ushirikina wa hali ya juu sana, na ambao unatuingiza kwenye mkataba mkubwa. Zile chale katika mili yetu inakuwa kama muhuri ambao shetani wakati wote anaudai kwamba huyu ni wa kwangu, angalia muhuri wangu hapa. Tena tumefanya mkataba wa damu, ametoa damu yake mwenyewe, tumechangamana. Kwa hiyo hata kama tumeokolewa tunaweza kuendelea kupata mateso na kuonewa na ibilisi na mapepo haya mpaka chale zozote ambazo hazifutiki ndani ya mili yetu lazima tunazikataa kwa maneno mazito na kusema, shetani, mimi nimeokoka, chale hizo ziko katika mwili wangu, ningekuwa na uwezo ningezifutilia mbali na kuzitoa kabisa juu ya mwili wangu, lakini zimekwisha weka alama ya kudumu. Hata hivi nakataa mkataba wote uliofanywa kwa chale, nikakubali damu yangu itolewe kwa ajili ya wafu. Mambo yote yalikuwa ya ujinga, yalikuwa ya upagani, yalikuwa ya kutokujua, yalikuwa ya kutokuamini. Nilikuwa mbali na Bwana, lakini sasa Yesu Kristo ndiyo Bwana na ambaye nimefanya naye mkataba kwa damu iliyomwagika msalabani peke yake. Na kwa sababu hiyo nakataa kabisa kila mkataba unaohusiana na chale hizi. Huwezi kabisa kunimiliki kwa sababu ya chale hizi, na ufuta mkataba huu na kuukataa. Kama upande mmoja wa mkataba umeuvunja mkataba na kuukataa, umekuwa batili. Bwana Yesu, sasa kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, vunja nira ambazo zimekuwa zimenifunga na kwa sababu ya chale hizi, hata niwe mbali kabisa na mkataba uliotokana na chale hizi, katika jina la Yesu. Unatamka hayo kwa maneno yako, unatamka hayo kwa uzito, na hiyo sasa unajitoa katika mkataba ule. Lazima mkataba uliufanya kwa maneno, lazima uvunje kwa maneno. Biblia inasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata nini? Lazima kinywa kifanye kazi. Ulikitumia kinywa kumkubali shetani na kazi zake. Chanja chale ulikubali kwa kinywa chako na ukazungumza na huyo mchawi na huyo mganga na kufanyia kazi hayo. Tumia mdomo sasa tena kuvunja huo mkataba uliofanya kwa mdomo. Amen. Ni kwa namna tunakuwa sasa huru na mbali na wokovu, na vitu vya namna hii havipaswi kuwa kwetu watu tuliookolewa. Utaweza kuona yote yanayohusiana na ushirikina. Kumbukumbu la Torati 18, kuna mambo mengi yanayohusiana na ushirikina hapa. Yote haya ni sehemu ya uchawi tu. Kumbukumbu la Torati 18, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari ule wa 10 mpaka 14. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Hii ni kafara ya hali ya juu sana ya mwanadamu ambao walitoa na kumtoa binti au mwana na kumpitisha kwenye moto na kumfanya kafara. Namna yote ya kutoa kafara za namna hiyo ni machukizo. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, mambo ya ramli, piga bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, kutazama nyakati mbaya namna hiyo. Nyakati mbaya ndio hizi unasikia nyota yako, nyota yako ni hii na hii na hii, wewe umezaliwa lini? Nyota yako ni nyakati. Oh, hapa kuna mabaya atakupata. Huu ni kutazama nyakati mbaya. Yote haya yanahusishwa na uchawi, yanahusishwa na ushirikina, vyote hivi. Wala mwenye kubashiri, wote hawa wabashiri wa namna mbalimbali, wala wasihiri, wote hawa ni namna mbalimbali za ushirikina, ambao wengine wanatumia nyota na viganja, wengine wanatumika vitu vya kila namna, wengine wanatumika pete na vitu vya namna hiyo. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo. Mafundo ni hirizi, au charms, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kumwomba babu aliyekufa, kama amekufa katika moto, katika dhambi, anachemka motoni, hana nafasi ya kutoa maagizo yote. Wala Biblia inasema hana nafasi ya kutoka kule akaja huku. Hakuna crossing, hakuna kuja huku. Nani anakuambia amekuja kutoa maagizo? Hakuna maagizo ya namna yote. Ni kuwaomba wafu ambako ni ushirikina. Na haya tu ni masanamu, sanamu yanayokuja ni mizuka zuka yanayokuja kama ule mzuka unaodaiwa wa Samueli uliopandishwa. Yote ni kazi ya shetani. Na kuwaomba wafu ni kujihusisha na ushirikina. Unaenda kaburini, umechelewa, mama yako amezikwa, atakuwa amehuzunika sana, piga magoti, omba msamaha hapa. Hapo unamuomba mfu. Hakuna namna yote ya mazungumzo na mtu aliyekufa. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Unaweza kuona na katika mstari ule wa 14 anasema Bwana Mungu wetu hakutupa ruhusa kuyatenda hayo. Bwana atupe kuwa mbali kabisa na kila namna ya ushirikina na uchawi katika jina la Yesu. Na wachawi wanatajwa kwa wingi katika Agano Jipya. Simoni mchawi anatajwa katika Matendo ya Mitume sura 8. Tunaona wachawi wengi vile kama Elima mchawi na wengine wa namna hiyo. Na uchawi huu upo, na watendao mambo ya kichawi hawataurithi ufalme wa Mungu. Ni ushirika na mashetani, na ushirika huo haupasi kuwa kwetu kabisa. Tendo la mwili linalofuata hapo ni uadui. Uadui ni kuweka kinyongo ndani yetu na mtu na kusema huyu hatuwezi kumsalimu, huyu siwezi kumsamehe kabisa maisha yote. Huo ni uadui. Na kama tunaweka kinyongo ndani mwetu, hatuwezi kwa namna yote kuurithi ufalme wa Mungu. Haya ni matendo ya mwili. Yesu Kristo alitusamehe, kwa nini sisi tuweke kinyongo? Kama Yesu Kristo angeweka kinyongo juu ya yale uliyotenda tangu uzaliwe, ungekuwepo mpaka sasa? Umefanya mambo chungu mzima ya kumuudhi, lakini bado uliendelea kuishi hata kabla kuokoka. Mambo ya Lawi 19 mstari wa 8. Mambo ya Lawi 19 mstari wa 18, samahani. Mambo ya Lawi 19 mstari wa 18, tunaonywa hapa kwamba tunapaswa kutoa kulipiza kisasi wala kuwa na kinyongo. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Tunapaswa kusamehe kama Kristo Yesu naye alivyotusamehe sisi. Na yeye alipotusamehe hakuwa na kinyongo chochote, lakini yote yale ya nyuma aliyafuta. Waefeso 4:31 au Waefeso 4:32, samahani. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Ametusamehe namna gani? Anasema dhambi zetu zimewekwa mbali nasi kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, na zimetupwa kwetu, zimekuwa mbali nasi kama wingu lilivyotupwa kabisa mbali. Wingu linatupwa, linapeperushwa na upepo, alafu halionekani tena. Ndivyo tunavyopaswa kuwa kama kweli ni Wakristo. Kinyongo kinapaswa kuwa mbali nasi. Tukisamehe tunasahau kabisa kama Kristo alivyotusamehe sisi, ndipo tunapoweza kwenda mbinguni. Oh, huyu siwezi kumsamehe, huyu siwezi hata kusalimiana naye, nimemsamehe kabisa. Unafikiri mimi nimemsamehe kabisa, lakini sitaki kumuona. Hapana, hujasamehe. Kusamehe lazima kuambatana na kusahau. Unaweza unaishi kabisa kama kwanza, kana kwamba hilo lililotenganisha alikuwahi kuwapo kabisa. Amen. Uadui unakuwa mbali nasi. Leo katika sehemu ya pili tutaishia hapo, tutaendelea tena wakati ujao kwa neema ya Mungu. Umejifunza nini mpaka hapo pale uliposimama juu? Weka mikono yako juu. Zaidi, zaidi.
La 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 la. Mwambie Bwana asante kwa yale yote aliyokufundisha. Mwambie Bwana akupe neema kuwa mbali na haya ili upate kuurithi ufalme wa Mungu, na zaidi sana waombee wale ambao wanasongwa na haya kwamba Bwana atawaokoa. Paza sauti yako.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.